Tuongoza ni waraka wa tatu wa Yohana 1:1. Waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza hadi la pili. Kwa kuwa nimesoma ratiba inasoma, nina nusu saa, ninajaribu kupunguza mada ambazo nilitaka nifundishe. Ninafundisha uongozi. Nilikuwa na mambo 12 yanayotaja maana ya uongozi, na hayo nitakuwa nimeyaruka hapa. Alafu aina za uongozi hizo naruka, aina za uongozi wao hiyo naruka. Nikufundishe kanuni ya mafanikio kwa kiongozi, kwa kuwa muda ni mfupi, na nimekwambia ukinifuatilia vizuri na ukanisikiliza vizuri, alafu uende apply katika maisha yako, hiki ninachokufundisha kitakusaidia wewe mwenyewe nyumbani, kitakusaidia katika familia yako, kitakusaidia kazini, kitakusaidia shuleni. Bwana asifiwe. Lakini ukikubali ukiapply maishani mwako. Katika waraka wa tatu wa Yohana anasema, mpenzi kwa Gayo, naomba ufanye nini? Hata wasomi walishaisha siku hizi wa Biblia. Sio mnalikalili tu kichwa. Aliyefika some basi. Waraka wa tatu wa Yohana 1:1 na 2. Si unajua dakika zinakwenda.
Inasema hivi, anasema kwamba mzee,
Ndio. Kwa mzee Gayo.
kwa mzee Gayo mpenzi kae katika kweli.
Mpenzi. Ndio.
Mpaka ngapi?
Hadi 2.
Hadi 2. Mpenzi naomba ufanikiwe, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nadhani nakomea hapo.
Asante sana. Kama ningekuwa nimeanza mwanzoni mwa somo langu, ningekueleza uongozi ni nini. Mwanzoni pale nimeeleza, nasema uongozi ni mtu aliye na kundi fulani au watu wanaohitaji maelekezo, wanaohitaji kuelekezwa jambo la kufanya. Uongozi ni kuwatoa watu mahali walipo kuwafikisha mahali wanapotakiwa kuwa. Lakini uongozi ni kuwezesha mambo yaende. Uongozi ni kutumika wala sio kutumikiwa. Uongozi ni kujitoa. Ziko hizo 12, nimenagusa chache tu hapo. Sasa huyu mtu ambaye ana kundi la watu wanaotaka watoe mahali walipo ili wafikishe mahali panapotakiwa. Huyu mtu ambaye anatakiwa waelekeze watu jambo la kufanya. Huyu mtu ambaye anatakiwa atumike. Hata hayati Magufuli amekuwa akieleza, anasema mimi ni mtumishi wa watu, tunatakiwa tuwatumikie wananchi. Ndio maana ya uongozi. Sasa nimeandaa somo hili kutoka katika vitabu mbalimbali, lakini moja ya main book nimetumia ni kitabu kinaitwa Leading Without Tears, uongozi pasipo machozi. Kimeandikwa na profesa mmoja Dr. Manyi, kwamba uongozi mahali popote kama hauna matokeo mazuri hauleti tija. Kwa hiyo kiongozi mahali popote alipo anatakiwa afanikiwe. Mtu yeyote anapofanya kazi ili mpatie hamasa ya kazi, ilete matokeo mazuri, ilete impact nzuri. Kwa hiyo mpenzi Yohana anamwandikia mzee Gayo akiwa mzee, anamtakia mafanikio, lakini mambo makuu mawili anasema, anaomba afanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yake namna gani? Mnanipa ushirikiano sasa. Yaani hilo fungu umekutana nao leo jamani. Aro, unajua nafundisha watu wazima wasomi na sasa natamani kushare na nyinyi. Anamtakia mafanikio kiroho na kimwili, lakini anamtakia mafanikio ya afya njema. Kuna mahusiano makubwa ya mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Mambo ya kimwili yakiharibika yanaweza kuaffect mambo ya nini? Kweli si kweli? Kwamba unaumwa Bwana Abdalla, lakini ulitamani ukashuhudie, kama watu waliotenda malengo hapa walikuwa wanatusomea taarifa. Ulitamani ukamwombee mgonjwa mahali, ulitamani uende ukasali. Kwa hiyo kwa sababu afya si nzuri umeshindwa kwenda. Kwa hiyo mafanikio yako, yani malengo Hayatatekelezeka kwa sababu haukufaulu kwenda. Kwa hiyo mafanikio katika utendaji, mafanikio kwa kiongozi yanamhamasisha kufanya zaidi ya hapo alipotegemea, alichokuwa amekusudia kufanya. Sasa kanuni ya kwanza ili kiongozi ufanikiwe, namba moja, imejengwa juu ya Efeso 5:15 hadi 10. No, sorry, Wakolosai 1:10. Wakolosai 1:10. Kanuni ya kwanza ili ufanikiwe katika mambo yote kimwili na kiroho, anasema jua unachotakiwa kufanya kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako mwenyewe. Hello? Ndio. Wewe ni mzee wa kanisa, mko hapa wanatukasa, baada ya muda fulani mtarudi makanisani, mtakuwa viongozi wa serikali ya kijiji, mtakuwa wa serikali huko serikali kuu. Wewe ni mwalimu, wewe huenda utakuwa daktari, unaweza ukawa inchaji wa kituo. Unatakiwa ufanikiwe, taarifa zako ziwe nzuri. Lakini kanuni ya kwanza inasema ufahamu unaotakiwa kufanya kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya nani jamani? Kwanza kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako mwenyewe. Kwa maana nyingine inatufundisha Mungu kwanza, mengine asubuhi ujue unaanza na Bwana. Kadri unavyoanza na Bwana inakuandaa kufuata na mambo yanayofuata ya kwako. Sasa huyu mwanachuo mwanatukasa ambaye yuko bwenini au yuko kwenye tunaita vijana siku hizi ghetto. Yuko kwenye ghetto lake. Yaani huyu mtu hajui mambo gani ya Mungu yanampasa kufanya. Ni muhimu kujua unapaswa uwe na maombi asubuhi, uwe na maombi jioni. Ni muhimu kujua unapaswa usome kesha asubuhi. Ni muhimu kujua wewe unatakiwa kuwa na mwongozo wa lesoni ya kujifunza Biblia, mwongozo wa Biblia. Na kwa sababu hiyo inakupatia ratiba kule chini, itakwambia jambo la kufanya ili ufanikiwe hilo. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Wakolosai 1:10 ina mambo manne. Ngoja nikimbie haraka. Wakolosai 1:10 ina mambo manne muhimu yanayokusaidia kutekeleza kanuni ya kwanza. Paulo mtume anawaambia watu wa Kolosai, anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa nani? Kwa Bwana. Hiyo namba moja ya Kirumi, Romani 1. Romani 2, mkimpendeza kabisa. Kumbe ni muhimu kujua unachotakiwa kufanya kwa ajili ya Mungu. Lakini unapofanya jambo lolote la Mungu, fanya vizuri, fanya kwa ubora. Mwanatukasa yeyote ukipewa kufanya huduma ya kanisa, fanya vizuri. Umepewa kuhubiri mahali, fanya vizuri. Umepewa nafasi ya kufungua Sabato, jiandae, fanya vizuri, kumpendeza kabisa. Lakini Romani 3 inasema kama ukifanya wajibu wako kwa Bwana ukampendeza kabisa, anasema mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kazi yoyote utakayofanya ilete matunda, ilete faida, ilete tija. Yaani watu waone kwa kweli mwenyekiti wetu mwaka huu amefanya kitu. Yaani mahali husika, just right like that. Wapi utafanya? Kama ni mahubiri yatafanyika wapi? Kama ni kutembelea unatembelea wapi? Kama ni assignment unaenda kufanyia wapi? Kama ni discussion unaenda kufanyia wapi? Kama unakwenda field, wapi unakwenda field? Kwa ni muhimu kujua. Na Romani 7 inasema itagharimu kiasi gani cha fedha. Kila jambo linaweza, sio kila jambo la bure bure. Si ndio jamani? Unaweza ukasema natakiwa kuoa. Sasa hilo nalo si ni lengo bwana. Kuoa mke. Lakini ukaishia hapo haitoshi. Na mimi ni kijana ambaye au wewe ni binti natakiwa kuolewa. Sasa nitafanya nini ili niolewe? Tembea tembea bwana, si lazima ukae hapa Maximilian. Nenda sali baki, nenda Kitete hapo. Unatokeza tokeza, unaone. Sasa wewe unakaa watokeze tu waje. Wewe ni kijana, sio lazima uoe Maximilian ndani ya walioko hapa. Ingawa ni vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kujua. Lakini hoja nyingine ni kwamba mimi ni kijana wa kiume, natakiwa kuoa, umri wangu umefikia.
Sasa kwenye hii Romani hiyo inayosema itagharimu kiasi gani, Romani 7. Kwa hiyo usifanye mambo kwa msisimko bila kupangilia. Ndio kuna vijana wengi wanaoa alafu mke anamwacha kwa wazazi, anaenda kutafuta mali miaka miwili. Kesi ni nini? Hakuwa amepangilia. Na hakujua kama anataka kuoa. Wewe unasema anataka kuoa. Unajua nilikuwa nafunga ndoa wiki iliyopita. Mzee, na nikamuuliza kijana, sasa unatakiwa ulipie gharama ya cheti cha serikali. Tena ni vyeti viwili, cha bwana harusi na bibi harusi. Akasema sasa ngoja nimuombe baba. Haya, sasa baba anamwambia baba, kwani cheti cha si nilikwambia uoa tu mpaka cheti. Si unaona? Kwa hiyo hela hana huyu kijana. Lakini hatimaye ikawa kwamba sisi kulikuwa na kazi kitu gani kingine, ngoja nimuombe baba. Kwa hiyo hajajiandaa. Kwa hiyo ni muhimu kujua gharama ya jambo unalotaka kulifanya, halafu uliandike pale. Romani nyingine hapo, Romani 8 inasema, je, zitapatikana wapi? Ni muhimu kujua kama umetengeneza mpango kazi unao au jukumu unalohitaji fedha au gharama, ni muhimu ujue zitapatikana wapi. Weka njia za kupata. Talima bustani, tauza dagaa, takanga mandazi, nitafanya vibarua mahali, whatever, kazi yoyote ambayo ni halali. Sasa binti, usiende kuuza mwili wako ili upate hela ili utimize lengo lako, utakuwa umeenda mbali tena. Haya, na namba nyingine hapo inasema ni changamoto gani zaweza kutokea? Ndio, kila jambo jamani lina negative na positive. Nimewasikiliza vizuri hapa kwamba lengo lolote unalolitengeneza lina mafanikio na lina changamoto. Kwa hiyo changamoto zikitokea, weka njia ya kuzikabili. Kwa mfano, ukasema mimi ninataka kuoa, lakini nitalima bustani matikiti maji, jua likiwaka, weka njia mbadala, nitamwagilia maji, lakini maji yatapatikana. Je, yakikata kama ni dimbwi liko mahali, au nataka kulima vitunguu, sawa, nitamwagilia kupitia maji madimbwi, lakini kama yatakata nitachimba. Unaweka namna ya kusolve tatizo, uweke solution ya tatizo. Na Romani ya mwisho namba 10, utazikabili vipi? Ndio hiyo nimesema namna ya kukabili. Kwa hiyo maswali haya 10 yanakusaidia wewe mwanatukasa uhakikishe kwamba unaweza ukalenga mbali, ukawa na njozi zako na njozi zako zikatimia, zisiishie hewani. Na kama umefeli, angalia, anza kufanya tathmini. Anasema baada ya malengo yako, fanya tathmini, uangalie kufanikiwa kwako. Je, kwa nini umefanikiwa? Ulizingatia labda kanuni za kilimo, ulizingatia kanuni za biashara. Huenda unasema nataka kufanya biashara, je, mtaji utatoa wapi? Okay, whatever. Lakini ni muhimu kujiuliza mafanikio uliyoyapata ni kwa nini ulifanikiwa. Boresha zaidi. Kama umefeli, jiulize maswali, wapi nimefeli? Tatizo liko wapi? Hiyo ni kanuni ya 4 ambayo ina maswali 10. Kanuni ya 5 anasema zingatia mambo matatu yafuatayo ili ufanikiwe. Jitahidi kuzingatia yafuatayo. Jitahidi kufanya jambo lolote kwa namna inavyotakiwa. Halo? Ndio. Hiyo ni kanuni ya 5 ambayo ina mambo matatu muhimu. Kila jambo lolote unaotaka kulifanya, fanya kwa namna inavyotakiwa. Umepewa assignment, fanya kwa namna inavyotakiwa. Umepewa pepa ya mtihani. Wengi wanafeli mtihani si kwa sababu hawaelewi, ni kwa sababu hakusoma maelekezo. Alifika tu akajaza jaza. Kule chuoni nawaombea siku moja atokee mchungaji kati yenu. Kuna masomo mawili magumu sana, lakini siwaogopeshi, yanasomeka na tulifaulu: Kiebrania na Kiyunani. Kiyunani ndio Kigiriki. Ulimsikia pastor akieleza neno zoe ni kwa lugha ya Kiebrania.
Kiebrania tunasoma kuanzia kulia kwenda hivi kama Kiarabu. Pastor anajua, anakumbuka hiyo kitu. Tuliita sisi mnyama. Mnyama mwenye pembe mbili. Sasa unajua ni namna gani sasa unapanga usome ili uelewe, ni madudu madudu tu hivi. Kigiriki ndio usiseme, yani Kiyunani. Lakini yanasomeka kwa kuweka nia na bidii. Sasa sikiliza. Rafiki yetu mmoja akafeli kwa sababu hakusoma maelekezo. Mara nyingi huwa tumezoea kusoma maelekezo kwenye heading hapo mwanzoni kabisa. Sasa yule mwalimu bwana akamchanganya. Akatoa maelekezo hapo, halafu kule chini wataalamu wanasema usiwahi kujibu mtihani, ni vizuri kupitia mpaka mwisho, hata kama ni kwa haraka kiasi gani. Kule chini akamwambia jibu maswali 15 kati ya 20 yaliyoko hapo juu. Sasa yeye ameshuka tu pa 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 mpaka mwisho. Anakuja kukutana na maelekezo ya mwisho NB. Unajua kule chini aliambiwa NB. Si mnajua NB? Kwa hiyo maelekezo maana yake kama ya nyongeza. Sasa kule juu alisoma maelekezo ya awali, lakini chini hakufika na ameshajibu yote, yako 20 maswali 20. Mwalimu alimpa 0. 0 maana yake hakupata average iliyotakiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya jambo lolote kwamba wewe ni mwanafunzi, umekutana mtihani, umesema jitahidi kusoma maelekezo, jibu kama ulivyoelekezwa. Wewe ni kijana unataka kuoa, oa kwa namna inavyotakiwa. Wewe ni binti unataka kuolewa, olewa kwa njia sahihi, namna inavyotakiwa. Lakini pengine wewe ni muumini unataka kutoa zaka na sadaka. Ninyi wote ni washiriki hapa, waumini wa shule Sabato au ni washiriki mliobatizwa. Toa zaka na sadaka kwa namna inavyotakiwa. Na hii imejengwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la kwanza mpaka la 3. Na alisoma kichwani, limeandikwa hivi. Kumbukumbu 28 1 hadi 3. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo baraka zitakapokujia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, unabarikiwa na makundi yako ya ng'ombe. Ukisoma fungu la 13 nasema utakuwa kichwa tu wala sio mkia, usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo tuliyoisoma kuna mambo mawili muhimu ya kuzingatia yanayohusiana na hii point. Kwamba wengi wanasikia hawasikii kwa bidii. Wengi wanafanya maagizo ya Mungu hawafanyi yote. Hapo ndio kuna shida. Kwa hiyo kwenye kanuni hii, wewe fanya jambo lolote kwa namna inavyotakiwa. Mungu mwachie sehemu yake, yaani fanya yale yaliyo ndani ya uwezo wako. Yaliyo nje ya uwezo wako mwachie Mungu. Mungu naye anafanya. Mara nyingi watu wametoa zaka hatoi inavyotakiwa. Mtu anasali lakini hasali inavyotakiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wewe ni umevaa nguo, wewe ni kijana, wewe ni binti, vaa nguo kwa namna inavyotakiwa. Simeona mabinti wengi wanavaa vimini vifupi, wengine wavulana wanavaa visuruali vimetepeta. Sawa, umevaa lakini sio kwa namna inavyotakiwa. Umeoga oga namna inavyotakiwa, umechana chana nywele namna inavyotakiwa. Kwa hiyo jitahidi. Na kanuni namba B inasema jitahidi kufanya jambo lolote mahali sahihi. Hii ni kanuni muhimu sana, na mimi imenisaidia sana kufanikiwa mambo yangu. Fanya jambo lolote mahali sahihi. Kiongozi, wewe ni mama, wewe ni baba, umekosea, usimwaibishe mwenzako mahali ambapo sio sahihi. Mama amepika chakula pale nyumbani, sio mahali pake mbele ya wageni kumkosoa, maana sio mahali sahihi. Unaoga wewe, unachukua maji tu hapo unazunguka hapo unaoga. Kuoga ni haki yako, lakini umeogea mahali ambapo sio sahihi. Huko nyumbani huko, mimi natembea sana kwenye makanisa yangu ya kijijini. Wale wazee wengi mnajua wale hasa Wasukuma, zamani mimi nimezaliwa Usukumani.
Kuwa na kacha za kujenga vyoo. Kwa hiyo tulikuwa tunajisaidia kwenye vichaka kule. Sasa unashangaa wewe ni mwanachuo, ukirudi likizo na wewe unaenda machakani. Siko vizuri kweli? Umesoma hujaelimika. Kwa hiyo mkakati wa kwanza wewe baada ya kutoka hapa naenda kachimbe choo nyumbani. Waone changes ya elimu yako ili wajisaidie mahali sahihi. Unashangaa mtu amebana haja ndogo anaingia bafuni. Sio mahali sahihi. Haja ndogo ni sahihi, umeenda, lakini sio mahali namna gani? Sio mahali sahihi. Kwa hiyo ni vizuri uzingatie. Au mtu anajenga bafu, anajenga passport, anajenga choo, inajenga passport, si unajua kaukuta kale. Ndio kacha zilizoko jamani, si ziko kule. Wewe hata yote anayeweza kufanikiwa asiridhike na knowledge aliyonayo, akubali kutafuta maarifa zaidi. Awe mtu anayekubali kusoma vitabu, awe mtu anayejiendeleza. Somo langu lilikuwa refu kule mbele, nasema kanuni nyingine nasema usiongoze kwa uzoefu wako, tumia Biblia, roho nabii, kanuni za kanisa na vitabu vingine vilivyo halali. Kwa hiyo ili uitendee haki Wakolosai 1:10, jitahidi kujua ya kupasayo mwenyewe, lakini yanayokupasa kwa ya Mungu, halafu ujue yanayokupasa mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe unapasa kuoga, unapasa kula chakula cha asubuhi, unapasa kuatendi darasani, unapasa kufanya assignment yako. Hayo ni mambo yako mwenyewe, lakini hata ya kwako fanya vizuri. Chumbani kwako pawe safi, unafua nguo zako safi, sio unatokeza shati limetokeza kama umefunga maembe kwenye shati linapepea kama pazia hii. Unaona pazia? Si mnaona vijana wengi anapenda kuvaa tu mashati inapepea. Naona asilimia kubwa mko smart. Mimi nagombana sana na wanaokuja kuja mbele yako. Mzee wa kanisa. Kwa sababu tumekusoma leo bwana mzee wa kanisa, hata kama ulikuwa hujajua, mimi ndio nimekusoma sasa. Ila tumesoma kule. Unapompanga mtu awe smart, maana yake ni kwamba afanye vizuri zaidi, muonekano wake uwe mzuri. Lakini hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili inasema jua usichotakiwa kufanya, yaani mipaka yako ya utendaji, Waefeso 5:15 hadi 17. Take note, nimekwambia kanuni ya kwanza imesema ujue ya kupasayo kufanya kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako. Kanuni ya pili ya kufanikiwa kama mwanapukasa, wewe kiongozi utakaye kwenda kazini huko, utakwenda mahali utajiajiri, utakuwa katika jamii, utachangamana na wananzengo kule. Jitahidi kwa namna yote uhakikishe kwamba ni jambo lipi ambalo hupasi kufanya, kwamba una mipaka ya kutenda. Waadventista wa Sabato, jamani, tuna mipaka ya kutenda. Hautakiwi kuiba, hutakiwi kusema uongo, hutakiwi kuzini, hutakiwi kuvunja Sabato, hutakiwi kuwa na dharau. Waheshimu. Amri 10 zinakusaidia kujua unaopaswa kutenda na usiopaswa kutenda. Na kanuni ya tatu inasema jitahidi kuwa na ratiba ya kazi inayoonyesha malengo. Hapo ndio nilikuwa nimesema nitasema. Sikiliza, jitahidi kiongozi yoyote. Mimi ni mchungaji, hii kitu nilichukua muda mrefu sana kuisoma hii kitu hapa, lakini nilipokuja kuiapply maishani ikanisaidia sana. Nisikilizeni vizuri, na ukisahau yote niliyosema hapa kwenye ratiba na kanuni ya 4 inayofuata, angalau ukisahau yote shika hapa. Wengi wanafanya kazi randomly, anafanya kazi horera, hana mpangilio. Msomi yeyote anafanya vitu in order, smart. Ha? Sasa nasema jitahidi kuwa na ratiba yako inayoonyesha malengo yako. Malengo yawe wazi na yanayopimika. Nimetoa mfano pale kwamba lengo lako ni kwenda kutembelea. Ni muhimu ujue kwamba kutembelea watu labda 10 kwa wiki, mfano kutembelea waliorudi nyuma wataje, lakini ifikapo hapo ni kapointi kwa msingi wanaita you must mention Time frame. Kama huna time frame, huna kitu kinachokuhamasisha. Utaje muda. Limitation time yako ni ipi? Unasema kufanya assignment zote ifikapo saa ngapi? Halo, unaitwa nani? Amani. Leo umetengeneza ratiba yako vizuri. Mimi baada ya kusoma masomo haya ni mlevi wa diary. Mimi na diary kubwa na diary ndogo. Kwa hiyo mimi nakuwa na notebook yangu. Hii inanisaidia ku note events, lakini inanisaidia kunidirect ni nini baada ya hapa nitafanya nini. Kwa lugha nyingine anasema ratiba yako ionyeshe malengo yaliyo wazi yanayopimika. Tumesema kama unalenga, tumesema tunalenga kuhubiri mahubiri matatu ifikapo lini, ueleze muda, lakini lengo kubatiza watu wangapi. Sikiliza kwenye ratiba yako, anasema ratiba yako ionyeshe baada ya muda huo utafanya nini, kwa siku utafanya nini, kwa wiki utafanya nini, kwa robo utafanya nini, kwa mwezi utafanya nini, kwa nusu mwaka utafanya nini, mwaka mzima utafanya nini, mwaka mmoja hadi mitano. Kwa lugha nyepesi, uwe na malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Kama huna hii, unafanya mambo shalo shalo. Msomi ufanye vitu shalo shalo, fanya vitu in order, pangilia bwana. Yaani ukitoka chuoni, hata kama ni mwaka wa semesta ya kwanza, angalau unaweza ukapewa kazi ya item plan. Bwana asifiwe. Kijana wangu yuko UDOM kule Dodoma kule. Likizo iliyofuata alikuwa amepangwa kule field yake amefanyia Dodoma. Lakini kabla muda hujaisha akamaliza zile kazi alizofanya. Alikuwa amepangiwa kazi ile angefanya wiki 3. Lakini kwa sababu tulishajifunza naye kijana, zile kazi alizifanya wiki 2. Kwa hiyo akawa na wiki moja ya ziada. Bwana asifiwe sana. Yeye muda anasema alitakiwa afanye kazi mpaka saa 8. Lakini anavuta unafanya mpaka saa 10. Sasa anaamua kufanya ili amalize kwa wakati mzuri, ili apate muda wa ziada. Lakini zaidi ikamsaidia kujua kwamba asubuhi atafanya nini, yani kila siku ujue cha kufanya. Baada ya hapa ujue nini utafanya. Wanafunzi wengi wanalimbikiza assignment. Kweli si kweli? Mimi nimesoma, najua hiyo kesi. Anasema nitafanya baadaye. Oya, twende zetu Msere. Unakwenda Msere itakula kwako. Tutakutana kwenye pepa. Wewe panga muda wa kusoma, alafu usisome. Mara unashika somo hili, unashika somo. Wewe namna gani bwana? Msomo. Lazima ujue utasoma nini asubuhi, utasoma nini mchana, utasoma nini jioni. Kwa hiyo timetable yako inaguide. Kanuni ya 4, jua maswali 10 muhimu. Nilikwambia kanuni ya 3 na ya 4 yanaweza kusaidia sana ukinisikiliza vizuri. Haya maswali 10 yanakusaidia kutengeneza malengo yako. Haya maswali 10 yanakusaidia kutengeneza ratiba yako. Na haya maswali 10 huwezi kuyajibu kama hujapangilia mambo yako. Swali Romani 1 au wale mnaoandika namba 1 ya Kirumi, ni muhimu kujiuliza wewe ni nani. Sasa mimi usiniulize, andika kwako mimi ni nani. Umeshajua mimi ni mwanafunzi Amani wa wapi pale? Unasoma wapi? Maximilian. Wewe unajifit pale. Lakini Romani 2 inasema ninatakiwa kufanya nini? Mimi nimekuuliza hapa, unatakiwa kufanya nini wewe Maximilian? Uliyeko Maximilian. Unatakiwa kusoma, sawa? Au unatakiwa kuattend darasani, okay. Unatakiwa kuhakikisha kwamba umefanya homework zote ulizopewa. Sasa swali la 3 au Romani 3 inakwambia utafanya lini hadi lini, ile time frame. Wewe ni mzee wa kanisa, mzee Abdalla. Sasa Unaanza kusema mimi ni mzee wa kanisa, lakini baada ya hapa natakiwa kufanya nini? Notebook yako au diary yako utakume noti. Lakini kwa wiki hii, juma hili, ni majukumu gani yaliyo mbele yako? Wewe ni mwanafunzi tayari, wewe ni binti, unapaswa ujue, ujijaze pale, mimi ni Ana, natakiwa kuhakikisha nimeoga vizuri, nimechana nywele vizuri, halafu nimepaka mafuta vizuri, nimenyosha nguo zangu vizuri. Umekuwa smart, unatokezea vizuri. Lakini Romani 5 inasema unatakiwa kufanya, tumesema utafanya lini hadi lini? Namba 3, si ndio? Ni muhimu kujua muda. Kama nilivyokuambia kwamba kama ni kutembelea watu waliorudi nyuma, kama ni kutia moyo, kama ni kutembelea wagonjwa, ueleze utatembelea wagonjwa lini hadi lini, kama ni kuhubiri, kama ni kusaidia watu wa uwakili, lazima ueleze kutoka, yaani unataka kuongeza. Kwa mfano mimi nikisema mimi ni mkuu wa uwakili, natakiwa kufanya nini? Kuongeza idadi ya waaminifu kutoka 40% hadi sinaona. Lakini nikisema kuongeza uwakili, lengo haliko wazi. Ni muhimu niseme kuongeza idadi ya waaminifu toka, labda kama nataka kusema idadi waaminifu wanacheza kwa 40% au ni kwa idadi, utasema kutoka asilimia labda 20 hadi 50. Kwa hiyo hiyo inasema. Lakini Romani 4 inasema nitafanya na nani, yaani wahusika. Inawezekana jukumu lionalo linakuhusu wewe mwenyewe au unaweza ukashirikisha watu wengine. Kwa hiyo jukumu lako ni muhimu kujua utafanya na nani. Kama uko kwenye discussion group kwamba ninatakiwa kuattend kwenye discussion, lakini tuna discuss na nani? Unawafidi pale. Romani 5 nasema utafanya vipi? Ndiyo, hili ni swali muhimu sana. Hapo andika mbele yake njia za utekelezaji. Utafanya vipi? Njia za utekelezaji zinakusaidia kuhakikisha kwamba unaboresha yale mambo uliyokusudia kuyafanya. Unaweka namna gani unaweza ukamaliza kwa haraka. Romani 6 inasema.